Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Watoto wanatembea kilomita nyingi kwenda kuitafuta shule, si ndio? Sasa leo hii tukijenga hiyo shule ambayo ni mpya kabisa, tutakuwa tumewapunguzia umbali wa wanafunzi wa kwenda kutafuta shule. Wataweza kusoma karibu na maeneo ya kwao. Hapo tutakuwa kwanza tumesaidia swala zima la utoro, kwa sababu mtoto hatakuwa tena anafikia nitembee kilomita 10 na kurudi tena kilomita 20 kwa siku moja. Hapana, mtoto hatakuwa anawaza tena hilo. Mtoto atawaza kuconcentrate kwenda darasani. Kwa hiyo ninaamini kabisa mifuko ya simenti leo hii na matofali inakwenda kufanya mapinduzi makubwa sana ya elimu katika kata yetu ya Ndevelwa, hususan katika ujenzi wa shule yetu mpya ya msingi ya Mihama. Halikadhalika kwa shule ya msingi mpya ya Uledi. Watoto wanatembea kilomita nyingi sana kutoka kule juu kuja kuitafuta shule wapi hapa? Majengo. Sasa leo hii tunakwenda kukabidhi matofali 8,000. Ujenzi umekwisha kuanza. Kwa hiyo ninaamini matofali ambayo tunakwenda kuwakabidhi leo yatakwenda kuwa chachu ya sehemu ya kuweza kunyanyua lile boma na hatimaye serikali kuu iweze kumalizia na hatimaye watoto waweze kuanza kusoma mle madarasani. Niombe sana viongozi ambao mmekabidhiwa matofali haya, maafisa elimu kata na watendaji wa kata, matofali haya yanakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa na mkajiongeze nyinyi wenyewe. Naposema kujiongeza, maana yake means mkitoka hapa mkaitisha vikao vyenu vya dharura. Kama ni kamati za shule, mkae kamati za shule. Kama ni vikao vya wazazi, mkae na wazazi, ili kusudi mchakato huu wa ujenzi uweze kwenda kwa kasi. Nimesema nimetoa wiki moja kwamba kwa shule hizi kwa kwamba zimemaliza mkanda ule, na baada ya hapo unyanyuaji wa boma uweze kwenda kwa kasi. Na kama watashindwa, mwe na uhakika kwamba matofali haya, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana, tutapeleka kwenye shule zingine ambazo ziko tayari. Kwa hiyo afisa elimu kata wa Ndevelwa, sawa, afisa elimu kata wa Mpela, mtendaji wa Mpela na mtendaji wa Ndevelwa, nyote kwa pamoja mkitoka hapo, ajenda ya kwanza ni ajenda kwenda kuitisha kikao cha dharura ili kusudi mchakato huu wa kuweka mkanda na hatimaye kunyanyua boma uweze kufanyika. Mwe na uhakika mkishindwa kufanya hivyo, haya matofali yatakwenda kwenye sehemu zingine. Lakini mwakilishi wa afisa elimu msingi, naomba nifikishe salamu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Tabora, kwa sababu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Tabora naye amekuwa ni sehemu ya chachu ya kuchochea maendeleo haya ya miundombinu ya elimu. Pale ambapo tunahitaji msaada, mkurugenzi amekuwa akitoa msaada. Naomba nifikishe salamu hizo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Tabora.
Panapohitaji maendeleo lazima kuna wakati watu wahangaike, wafanye kazi usiku na mchana. Hivi tunavyomuona mkuu wetu wa wilaya, hata kama ni siku ya mapumziko, yeye yuko kazini. Hivyo viongozi tuendelee kushauriana kwa kitu ambacho kinatupa maendeleo, tukifanyie kazi kama anavyopambana mkuu wetu wa wilaya. Mungu ambariki sana na endelee kufanya kazi kama hiyo, nasi tusimwangushe. Anafanya kazi kwa niaba ya wananchi, lakini anatumika kuliko yeye alivyokuwa anatakiwa. Alikuwa anatakiwa akae ofisini apumzike basi, lakini sasa hivi unakuta siku za weekend yuko kazini, haina cha Jumamosi wala Jumapili. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono na tufanye kazi kwa juhudi zote.
Kwa niaba ya afisa elimu wa manispaa ya Tabora, nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi ambayo anaifanya ya kuboresha miundombinu ambayo itakuwa ni msaada kabisa katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Awamu ya kwanza ameshagawa matofali 10,000 ambayo ni sawa na vyumba vya madarasa 10, lakini leo hii amekabidhi mifuko 154 kwa ajili ya kuweka mkanda kwenye msingi wa vyumba 8 vya madarasa katika shule ya msingi Mihama pamoja na shule mpya Uredi. Hii ni juhudi kubwa ambayo kwetu sisi tunapata manufaa makubwa sana. Kwa upande wa manispaa sasa hivi upungufu wa miundombinu na imani kabisa kufikia mwakani itakuwa ni historia, na hii ni juhudi yake yeye mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Tabora. Kwa niaba ya idara yetu ya elimu msingi, niahidi tu kwamba tutasimamia zoezi hili na kuhakikisha kwamba maboma haya ya vyumba vya madarasa 8 yanasimama na yakamilika kwa muda.
Tumepokea hizi tofali 4,000 kwa kata ya Ndevelwa, lakini pia na mifuko 60 ya saruji. Tofali hizi zimetolewa kwa juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kwa maana ya kusapoti mazingira ya kujifunzia na ya kufundishia. Kuna shida kidogo ya upungufu wa vyumba vya madarasa ambayo haviendani na uwiano wa wanafunzi madarasani. Kwa hiyo kwa jitihada zake baada ya kukaa ofisi ya elimu, mkurugenzi naye akalichukua kama kiongozi wa wilaya, basi akaona kwamba basi ashirikiane na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba huu upungufu unatekelezeka, kwa maana kwamba wananchi wanashiriki kwa maana ya kusaidia na serikali kuchangia maendeleo ya kuinua kiwango cha elimu. Kwa hiyo hii misaada iliyotolewa kwa leo tuna imani kwamba itaenda kufanya kazi iliyokusudiwa na kamati za shule, serikali ya vijiji, za mitaa, wote kwa pamoja watashirikiana na wadau mbalimbali kwenye